التأهل قائمة إلى دوري المجموعات. جمهورنا الكريم، كل واحد يلتزم النظام، حبس الطريق يا جمهور الزعيم، يا جمهور الأهلي، راكم جمهور.
Bwana, moja kwa moja tunaungana na Muidi Idi Muhani kutoka Libya. Alikuwa anashuhudia mchezo wa Simba na Al Ahli Tripoli, mchezo ambao umesha bila kufungana. Hakuna timu ambayo imeweza kuona lango la mwenzie, lakini kikubwa sana yeye kama shuhuda alikuwepo pale uwanjani, tufahamu mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Wanasema mganga yuko hoi jini lakini limetoka. Mwisho wa siku ni kwamba Simba wametoka katika hali ngumu sana ya kukaba, kuzuia wasifungwe mpaka dakika 90 wakaweza kufanya hicho mpaka mwisho wa siku mambo yakaenda hivyo. Sasa tunaungana moja kwa moja na Idi Muhani ambaye yuko Libya huko Mtanzania, aweze kutuambia hali ya huko mpaka dakika hii ni nini ambacho kinaendelea. Idi Muhani, hebu tuambie vipi kama unanisikia hapo?
Ndio nakupata.
Vipi hali ikoje huko Libya mara baada ya mchezo kumalizika?
Kwa sasa hali inaonekana bado haijatengemaa kwa sababu hata hivi sasa viongozi wa Simba na wachezaji bado wamezuiliwa ndani kwa wasitoke, kwa sababu nje bado kuna vurugu. Kwa hiyo tunataraji baada ya muda mchache tutoke.
Kwa hiyo hata nyie mliovaa jezi za Simba mko hapo uwanjani mnaogopa hata kutoka nje.
Ndio hivi sasa ndio tumeruhusiwa hapa, tumeruhusiwa tupande kwenye mabasi yetu na tutoke, lakini kabla ya baada tu kwa kuisha mchezo tulishindwa kutoka kwa sababu ya vurugu iliyopo hapa.
Nini ambacho kimetokea huko? Na taarifa kuhusiana na refa kwamba refa kapigwa, kulikuwa na vurugu vurugu, mashabiki wameingia katika vyumba na vitu kama hivyo. Hilo likoje?
Ni sahihi ilitokea hiyo jambo na refa mpigwa, vurugu ilikuwa ni kubwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji pamoja na viongozi pamoja na mashabiki wachache tuliojitokeza wa Simba tumesalimika, na hivi sasa ndio tunafanikiwa kutoka, tunaingia kwenye mabasi ili tuelekee tunapoelekea hotelini.
Kwa hiyo unachokizungumza ni kwamba refa alipigwa. Je, kupigwa kwake kulikuwa ni kwa namna gani kama mtakuwa umeshuhudia?
Hilo kwa kweli aliyoshuhudia ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa hapa kiulinzi. Kwa hiyo ni hivyo ambayo taarifa ambayo tumeipata.
Lakini kwa ujumla hali imekuwa sio shwari mara baada ya mchezo kutamatika kwa bila kufungana, manake mashabiki wa Al Ahli Tripoli hawajatoka uwanjani, bado kuna vurugu.
Hali kwa sasa imetengemaa kiasi fulani kwa sababu mashabiki washatoka kwa asilimia kubwa, isipokuwa bado wamebaki tu katika njia njia hapo nje. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla, hadi hivi sasa ndio hivyo tunafanikiwa kutoka. Hii inaonekana ni shida ambayo iliyopatikana uwanjani, moto ambao umepeleka Simba ndivyo ikapelekea hawa mashabiki kupata hasira na kuamua kufanya walioyafanya.
Idi Muhani ambaye uko Libya, najua huko unasoma na unajua vizuri lugha ya huko kwa maana ya Kiarabu ambacho wao wanakizungumza. Mara baada ya kutoka walikuwa wanazungumza nini kutokana na matokeo hayo?
Hawezi kuwa na cha kusema kwa sababu matokeo yalivyo ni tofauti na walivyotarajia. Wao walitarajia kwamba wanaweza kupata hapa ushindi ili advantage kwao, wakifika huko wafanye ni kuzuia ili mambo yawe vizuri upande wao, lakini kibao kimebadilika. Simba amecheza kwa mbinu nzuri akafanikiwa yeye kupata draw, na unajua kama unavyojua draw kwetu ni nzuri kwetu sisi kwa sababu ni ugenini, kuna vibe kama ulivyoliona ilikuwa hivyo kifupi.
Lakini kuna wakati ambapo mashabiki pengine wanaweza kaa napeka lawama moja kwa moja pengine kwa kocha kawapanga kikosi kibaya. Maanake nimeona kama mchezaji alikuwa anaitwa sijui nani yule namba 9 mgongoni, mashabiki wakaanza kulita jina lake aingie uwanjani, na pengine sasa inawezekana wakawa na laumu kocha kwamba akumuingiza mchezaji ambaye alikuwa anamtaka aingie mapema.
Ndio. Hamna kitu kama hicho. Ikitokea mtu ambaye kalaumu kocha basi ni sawa na kuwa haujui kabisa mpira. Huu ni mpira wa kimbinu, kwa hiyo Hivyo lazima ifanyike mbinu kama aliyofanya kocha ili tufanikiwe kutoboa huku angalau kwa kupata hiyo draw, kwa sababu kama ulivyo tulipo kwa mtu ambaye ameshuhudia mpira yeye mwenyewe ameona mambo yalivyokuwa.
Lakini kabla ya mchezo huo, jinsi ambavyo watu walikuwa wanazungumzia huko, najua na marafiki ambao wanapenda soka hapo Libya, kwa namna ambavyo mlikuwa wanazungumza, walivyokuwa wanaifahamu Simba, kulikuwa na hofu ya kiasi gani pengine kuiona Simba ambayo walikuwa wanaifahamu hapo kabla, kwamba pengine kulikuwa na hofu kwamba Simba anaweza akachukua ushindi hapo, au walikuwa wanazungumziaje?
Mashabiki wa Simba tulikuwa na matumaini makubwa ya kupata ushindi ndani ya nchi hii ya Libya, lakini kama unavyojua ni mchezo mkubwa. Mtu unakuwa na matumaini yako, lakini katika pichi ndipo baada ya dakika 90 ndipo matokeo maalum atakapojulikana. Kwa hiyo hamasa ilikuwa ni kubwa na tulikuwa na matumaini makubwa, lakini kilichotokea ni hivyo, ni matokeo. Kwa namna yote itabidi turidhike nayo na tujipange kwa mechi ijayo.
Kwa mashabiki sasa wa Al Ahly Tripoli wenyewe, jinsi ambavyo mlikuwa mkizungumza, wao walikuwa wanasemaje kuhusiana na kikosi chao, kwa sababu wamesajili wachezaji kina Mabululu, wamesajili wachezaji wengi sana, mpaka kuna mchezaji mmoja ambaye ni Msudani lakini ana uraia wa Marekani yuko hapo. Pengine ilikuwa ni namna gani sasa kuona usajili wa namna hiyo na Simba inakuja kukutana nao wao, jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza mkizungumza?
Wao walikuwa wanataraji kupata ushindi kwa sababu hata walikuwa wanakiamini ipasavyo sana kikosi chao, na hata baada ya kuona matokeo yameenda tofauti na walivyotamani, hatimaye ndio ikatokea matokeo kama mambo kama hayo. Kama kuna mtu ambaye alishuhudia mpira alikuwa anaona pale mashabiki walikuwa na hasira, walikuwa wanatupa sana chupa, walikuwa wanatupa chupa sana kwa viongozi, kwa viongozi na kwa mashabiki pia, na hata na kwa maafisa wa polisi.
Ndio.
Kwa hiyo matumaini yao yameenda tofauti, na ndio maana wakawa na hasira kubwa hiyo.
Naam, tupige sasa story kuhusiana na uwepo wako hapo Libya, kwa sababu ni vema pia Watanzania wakafahamu kwamba kuna Mtanzania yuko Libya na tumeweza kuongea naye, lakini kuna wengine nataka kufahamu una muda gani toka umekuwepo hapo Libya na nini ambacho kinaendelea mpaka dakika hii kwako?
Mimi hadi sasa nipo nina miaka 3 hapa ndani ya nchi ya Libya, na nimekuja kwa ajili ya kuchukua degree ya lugha ya Kiarabu, na hadi sasa nipo mwaka wa 3 na nataraji kuhitimu mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akipenda.
Lakini vipi maisha ya Libya kwa ujumla yakoje?
Maisha ni mazuri kwa sababu sisi kwa asilimia kubwa tupo ndani ya chuo. Hatuwezi kutoka nje isipokuwa unapokuwa na mahitaji maalum. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, mambo yanasonga, na kama hivi miaka 3 hiyo ishakatika na bado tupo na afya tele kabisa.
Na hiyo kutoka nje ni kutokana na hali ya usalama na mazingira ambayo yanaelekea hapo Libya, ndio sababu ya kutokuzuiliwa, ya kuzuiliwa kutoka, kuambia msitoke kwenda kuzunguka zunguka.
Hali ya kiusalama ipo kiasi fulani, lakini sio ya kujiamini kiasi hicho, kwa sababu hii nchi bado haijatulia kiasi hicho, japokuwa watu tunakuja tunafanya masomo yetu na kumaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haijatulia kusema imetulia kama sisi. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu wote na huko wenzetu yani.
Okay. Kwa hiyo inawezekana pia hata ukimaliza kutokea ajira, pengine masomo yako ni kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiarabu, si ndio? Hello? Naona mawasiliano hayajakaa sawa sawa, lakini nishukuru sana kwa sababu halo? Halo?
Naam, tulikuwa tunaongea na mwenzetu ambaye yuko Libya na tulikuwa tunazungumza naye, lakini mawasiliano hajakaa sawa sawa. Nitaka tufahamu mambo mengi kuhusiana na huko Libya, tabia na maisha ya huko. Pengine kuna Tanzania angetamani kwenda Libya kufanya kazi, kwenda kuishi na vitu kama hivyo. Wakati mwingine tutamtafuta tena tu ili tuweze kuzungumza, tuweze kufahamu kwa upande wa Libya maisha yanaendeleaje huko. Mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia Like Media, na tulikuwa tunazungumza na shabiki wa Simba ambaye yuko nchini Libya na alikuwepo akishuhudia mchezo Simba wakikomaa kuto kuruhusu nyavu zao kutikiswa kwenye ardhi ya ugenini, na kikubwa sana ni kusubiria dimba la Mkapa, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkapa. Mwisho siku nini ambacho kitaenda kutokea. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao una subscribe na ku comment, ku like channel hii, na maisha yanakuwa yanaendelea. Chao.